Kikundi hichi yawe maazimio ambayo endelevu, isiishie hapa, isiwe leo, lakini twende tukafanye kweli kama tulivyodhamiria, pia tukawasaidie watoto kama tulivyosema. Maana kwa sasa imefikia kipindi imebidi kwenye jamii yetu watoto wadogo tuwaambie ukweli kwamba utakapofanya hichi utakutana na kitu fulani. Maana ukimficha atasema ngoja nijaribu, na akishajaribu hawezi kurudi nyuma, ataendelea kufanya, na akishafanya tumeshapoteza nguvu kazi ya taifa. Lakini tusisite kusema pale tunapoweza kusema tuseme. Lakini pia sisi ambao tunasema wanafunzi wa sheria, twende basi tukaandae kabisa mchakato maalum kama alivyosema pale ndugu yangu wa SMAUJATA kwamba tutoke katika nafasi moja twende sehemu nyingine. Ukisema uelimishe Morogoro mjini peke yake, wapo wahanga wakubwa kwenye wilaya zingine, wana maanga makubwa kushinda hapa mjini. Sisi kama viongozi tunasema kwa sababu tunakutana na hivi vitu, tunakutana na hizi kesi ambazo hata ukifikiria kama hauna mtoto unasema sijui mtoto wangu atakuja kuwaje. Lakini pia kama una jamii na watoto unawaangalia mara tatu mara nne, hujui nini wanachoenda kukutana nacho. Lakini sheria hizi tutazijua vipi? Ikiwezekana ufanyike mchakato ambao hata mimi naweza nikasema hata ikatengenezwa kama clip hivi zikawa zinaelezea vitu mbalimbali, ambao hiyo itasaidia hata asiyetaka kujifunza akasikia. Imeshindikana klipu, basi hata matangazo tu, kama watu wa sheria, namna gani hawa watu watapata elimu hii. Sio lazima kuwafikia, ila tafute mbinu mbadala za kuwafikia watu kupunguza hili tatizo. Msichokijua wanafunzi ambao mko ndani ya vyuo, hili tatizo ni kubwa sana. Haya maanga ni makubwa sana. Inspekta amesema hapa ni kesi tano. Hao tano ambao wameweza kufikia. Maana kuna mtu mwingine anaweza kusema ukinipeleka huko litakuwa jambo lingine, hebu tumalizane huku huku. Na sasa hivi tuna kata inaitwa Mwembe Songo. Tulipata kesi mtoto mdogo ameingiliwa na mtu mzima, lakini katika kulichezesha wakasema ameingiliwa na mtoto mwenzie, ili kusudi tu ionekane mtoto kwa mtoto haina kesi. Lakini yule mtoto kumbana na mama yake kusikia uchungu, yule mtoto alisema ukweli kwamba mjomba wangu nayelala naye ndiye anayefanya hichi kitu. Lakini tulifanya kazi kubwa mpaka tukamjua mjomba, maana mtoto ilibidi tumchukue mpaka tumpeleke mpaka kama picnic hivi ili asahau aweze kueleza nini kinamkuta. Kwa hiyo ni masuala ambayo twende tuwaze namna gani ya kuweza kuwasaidia hao watu, tuwaze na njia gani ambazo tutaweza kuwafikia kama wanafunzi, tutoe msaada. Na msaada huu utakaotoa ni uzalendo. Ukisema nani atanilipa, hakuna mtu anayekulipa kwenye hii nchi pindi unapoisaidia jamii, hayupo. Lakini fanya kwa ajili ya kizazi ambacho